Refresh.
Leo bana, karibu sana kwenye Refresh bana, tuna mambo mengi sana ya kuzungumza.
Vingi sana, mnaongea sana.
Ndio, pole.
Asante.
Mzima.
Alhamdulillah.
Umepokeaje kwanza mwaka mpya?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeuona mwaka mpya umeanza, tuseme naona nuru uko mbeleni kama umeanza vizuri fulani hivi.
Mwaka 2024 vitu gani ambavyo kwako wewe ulisema kwa huu msala nilipita jamani, afadhali umepita 2025 pengine visijirudie?
Vitu vingi, moja hapo watu wengi hawafahamu. Kuna mama mmoja sifahamu jina lake, sijawahi kuonana naye uso kwa macho, amenishutumu kwamba nimechukua video yake na nimeposti katika mtandao wangu wa Instagram. Video yake moja alikuwa sijui anaongelea vitu gani. Yaani hivyo vitu nimekutana navyo tu, nimetoa barua nifike mahakamani, natakiwa kulipa milioni 500.
We, zote hizo
Anataka nimlipe milioni 500 wakati si mimi ambaye nimefanya kile kitu. So sitaki yani kitu kama hiyo kijirudie. Alafu niwaambie tu kwamba hata sisi wenyewe jamani mnaotuona huko sio matajiri, kwa sababu mmeshasikia labda natoka kwenye familia ya Diamond mkajua nina kapu la pesa,
gari zile range fulani.
kila mtu anaweza kumlipa milioni 500. Jamani sina mimi masikini, kwa hiyo msizue kesi mkajua mtapata pesa, hapana. Kesi zimekuwa nyingi sana kwa sababu ya umbea. Kwenda polisi. Naomba mwaka huu hapo unaokuja Mwenyezi Mungu aniepushirie mbali mwaka huu 2025.
Sasa kwa maana hiyo kwamba umbea unaacha ama?
Siwezi kuacha umbea, siwezi kuacha, ila nitakuwa makini zaidi. Unajua vile. Unajua kitu kidogo ukiteleza, unajua kazi yetu ya umbea ni kazi nzuri sawa, lakini ukiteleza kidogo unaweza kukutia umaskini. Unaweza kumnufaisha mtu. Kwa hiyo umakini unatakiwa kwa hali ya juu.
Kuna star alishai kukufuata akakwambia Juma, usimwambie mtu yoyote, ukae tu kwako. Alafu mwisho wa siku ukafika labda pengine kwenye redio, kwenye TV, ukajikuta tu kwamba bwana mimi nasema. Alafu mwisho wa siku akaja akagundua kwamba ni wewe uliyesema.
Wengi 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 sana. Sema mimi nakuaga na kaba sana kwa watu wangu. Yaani nakuaga navumilia mpaka nini? Mfano Nandy, issue ya nyumba yake. Mimi nilikuwa nafahamu mapema sana na nilishaenda mpaka kwenye lile jumba lake kabla hata halijaisha. Na nilipofika kwenye redio kwenye kipindi juu nikamwagika vile vile, alafu baadaye nikamwomba msamaha. Lulu Diva matukio yake na mimi ni mengi sana. Yaani natoa kabla hata yeye mwenyewe hajasema nitoe. Hivyo nani watu wapo, watu wengi wengi sana. Unajua mimi nami kustahimili kukaa na vitu kama hivi nahisiki kama mabati yanadondokea usiku. Kuvumilia umbea mimi siwezi.
Bana, mimi nataka tunapoenda kufunga, tumefunga mwaka, tunapoenda 2025, wewe umekuwa karibu na mastaa, unajua vitu ambavyo behind the scenes ambavyo inawezekana sisi hatuvifahamu. Star gani ambao unaona wa kike ameupiga mwingi sana? Either inawezekana kwa vitu ambavyo tunaviona au kwa kimziki, kibiashara, kivyovyote tu utaamua kuchagua. Wa kike kwa wa kiume ambaye ameupiga mwingi sana. Inaweza kuwa wa kike mmoja, wa kiume mmoja.
Kwenye engo ya biashara, kwenye engo ya kibiashara, maana ukisema biashara ni maana muziki pia ni biashara. Umeelewa? Kwa kimziki, kwa platform, kwa vile ambavyo tunaona kwa msanii wa kike, tuache tuseme Zuchu amepiga miguu yote. Zuchu amefanya vizuri sana kwa mwaka 2024 na amekuwa msanii bora namba 1, hilo halina ubishi. Kwa vitu ambavyo vinaonekanika, Nandy ameupiga mwingi sana, kwa sababu mtu ambaye ameweza, tumeona nyumba yake, tumeona magari ya kifahari anamiliki, tumeona biashara zake anaziintroduce kila siku kwa watu. Kwa hiyo kwa vitu vya maendeleo Nandy ameupiga mwingi. Kwenye music biashara, Zuchu namba 1. Labda kwa sababu Zuchu naye ana vitu ambavyo anafanya, labda kwa sababu hajavileta public. Yeye ana kampuni yake ya magari huko Zanzibar ya utalii, na nimekusurprise, mwenyewe ulikuwa hujui. Ehe, ana kiwanda cha kushona hizi kanzu na nini. Yes, kwa hiyo mwingine anakuwa hapendi vitu vyake viwe public.
Anapenda muone kile ambacho mnakijua kila siku, kama hivyo mziki na vitu kama hivyo. Kwa sisi ambao tukisema tunafuatilia mitandao kwa vitu vinavyoonekanika, Nandy. Kwa mziki Zuchu.
Kwa upande wa kiume,
Kwa upande wa kiume music bwana anajulikana, Simba la Masimba amekuwa anaipeperusha vizuri sana bendera yetu ya Tanzania ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, mpaka tunaona migongamano huko wanataka kuandamana wa Kenya na nini na nini, umeona vizuri. Kwa hiyo big up kwa Simba. Kwa Alif Rayvanny anaipeperusha bendera yetu vizuri sana. Alafu kuna nani mwingine, Mbosso anafanya vizuri tena, ni mwaka bora sana kwa Mbosso.
mwaka bora sana kwa
Tena Mbosso hapa walivyomnyima tuzo ndo kama kashikwa na hasira. Amekuwa sasa subirini niwakomeshe. Yaani kwamba nyinyi mpaka mtajuta kwa nini tuzo mmeninyima. Kwa hiyo Mbosso amekuwa anabutua, Marioo amefanya vizuri zuri sana. Yaani ingekuwa mnafiki singemtaja Marioo. Alafu kuna Jemerod pia, Juxi amefanya vizuri. Nani wasanii wa kiume ni wengi. Harmonize sema amelega kidogo Harmonize kwa sababu amebezi sana mapenzi. Yaani amebezi sana mapenzi lakini anafanya vizuri.
sema mapenzi hapa nikamkumbuka Chimama na Chibaba. Kutoka kwenye ile kapo na dhania au unaona kwamba ni vitu gani ambavyo wavipunguze, vitu gani waviongeze?
Yaani Wema na Whozu kama hawapo serious sana kwenye mapenzi yao. Yaani watu wengi wanawachukulia sasa, tuseme mtu akwambia mimi ni rap cartoon. Yaani ndio ni wapenzi lakini kama hawapo serious sana. Nikisema serious unaniamini, unanielewa eh? Yaani kwamba chukua mfano wa Jux na mpenzi wake Priscilla, si Priscilla yule, mchukulie mfano wa nani amini Paula na Marioo, mchukulie mfano labda wa Diamond na Zuchu, mchukulie mfano hizi couple, na afu chukua couple ya Whozu na Wema, utaona kuna utoto mwingi unaendelea kuliko kuwa strong vile. Yaani na Whozu labda kusema ni mlaumu Whozu, ana utoto mwingi. Yaani ana
Mwanamke kuna namna si anaweza akamrudisha akamweka sawa.
sasa mwanamke labda ndo anapenda ule utoto, sasa ndo tunaona watu like, ndio maana tunaona watu wapo mpaka tuwaone. Unajua Wema na Whozu mpaka tuwaone wamejipost ndio tunawakumbuka. Kumbe mpo, sio kama hao wengine hata wasipojipost tunasema fulani na fulani tunawakumbuka tu. Tunawakumbuka tu kwamba wapogo tu hivyo.
Na nataka tuende kwenye, kama utakuwa comfortable kumzungumzia Gigy kwa upande wake. Unadhani mwaka 2024 umekuwa kiumbea sasa, umekuwa mwaka gani kwake?
Kwa Gigy umekuwa ni mwaka wa tafulani vita. Yaani Gigy ni mtu ambaye unapokuja ndo anakupokea. Yaani ni mtu ambaye hapendi kuzinguliwa. Unajua Gigy mimi nimekaa naye, Gigy sio mkorofi. Niseme hivyo. Gigy sio mkorofi, ila Gigy anakujibu kutokana na wewe ukimwanza. Gigy hawezi kukurupuka from nowhere tu pup, no. Ila akisikia chunguzi anaruka na wewe. Sio mchunguzaji.
Ana muda wa research.
Yaani ajui kama umemdanganya, hujamdanganya, lakini Gigy sio mkorofi. Gigy mpaka kaingia Insta live, mpaka kaanza kubwayuka na kubwayuka, ujue wewe umemwanza. Gigy aanzagi vivi mtu, afu ni mtu mmoja na roho nzuri sana, mtoaji sana, na okota sana kwa Gigy. Sana sana sana. Kwa hiyo wasomjua wakimuona pale anabwatuka, by the way kila mtu binadamu akisikia jambo lake lazima na yeye arudishe mashambulizi, hawezi kukaa kimya. Ndio kwa Gigy, lakini mwisho wa siku Gigy anaonekana mkorofi kwa sababu the way vile alivyo.
Lakini unaona kama mziki wake ameufanya uko serious au pengine hauko serious sana, amekuwa ni mtu ambaye labda hafanyi.
Gigy bwana kwenye mziki haiko serious. Gigy yeye anafanya tu mziki by the way, kama by the way kitu ambacho okay napenda nitafanya, lakini kwenye mziki tumtoe Gigy kidogo. Gigy ni dramatic, wanasema sio dramatic. Yaani Gigy ukitaka shughuli yako isherehekwe, yani wewe Gigy ukitaka amsha popo zile wewe mtafute Gigy.
Kwa watu wengine ambao wa nje tunaweza tukaona labda pengine mtu kama Hamisa Mobetto umekuwa ni mwaka bora sana kwake. Wewe unauona huo?
Ni kweli Hamisa, wengi wananichukulia kwamba mimi na Hamisa hatuzungumzi. Yaani kwa 2024 Hamisa, mimi ninachompendea Hamisa amebadilika. Ameacha utoto, anajua kujibrand, anajua kusimamia na management yake pia, yani aliyoipata inamsimamia vizuri, kwa sababu tunaona wasichana wanapotea, wanashindwa kumaintain majina yao, umaarufu wao, lakini Hamisa akitokea sasa hivi yule pale Hamisa Mobetto, like lazima utabaki wow. Umeelewa vizuri? Umeona eh? Hivyo ukiangalia page yake safi, Haina makolokolo, video anapiga, anachapa video kali, anavaa, anatumia gharama ili kupendezesha kitu fulani. Umeona? Kwa hiyo ni kwa 2024 Hamisa amebadilika sana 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 sana.
Nadhani
Mahusiano tu ndo anampiga makonzi, lakini kwa vingine iko vizuri.
tunasikia sisi ndio ulisema kavishwa pete, sasa mahusiano
Ya, ndio pete silishindikanika akapelekwa Dubai. Ilishindikanika, lakini achilia mbali mahusiano. Mahusiano hiyo kila mtu anamchanganya. Mahusiano yapo yapo tu kama mvua, saizi inanyesha, baadaye dakika 5 jua. Kwa hiyo kwa Hamisa kimaendeleo 2024 nimwambie tu sasa hivi sio kwa tunachokiona mtandaoni. Hamisa dada yangu, hebu tuonyeshe vitu vinavyoonekana kama Nandy. Umeelewa eh? Sio maendeleo ya mdomoni. Tuonyeshe. Ukiniambia sasa hivi mimi niko proud na Elizabeth Michael Lulu. Lulu ana nyumba 4, ana viwanja 5. Umeelewa vizuri? Hivyo vya kwake mwenyewe binafsi.
sio na mumewe.
Wake. Na mume wake bado hajajenga, ndo anajenga sasa hivi. Hivyo vya kwake mwenyewe binafsi. Kwa hiyo nakuwa proud kama hivyo. Jacqueline Wolper nakuwa proud naye kwa sababu vitu tunaviona, ana nyumba na biashara. Umeelewa? Aunty Ezekiel anajenga huko Kigamboni. Kwa hiyo vitu vya hivyo ndo tunavitaka, sio vitu ambavyo tunaviona mtandaoni vya uongo.
Kwa hivyo kwa tafsiri ya haraka haraka, kipindi kile watu walikuwa wanamshindanisha sana Wema pamoja na Hamisa. Ilikuwa inaonekana kwamba ile hata ile jina la Tanzania Sweetheart, da Sweetheart. Sasa hivi nadhani Hamisa ameweza kulikamata lile jina tuseme la kwamba yeye ndo Tanzania Sweetheart.
Hamisa alikuwa analitaka lile jina. Unajua Tanzania Sweetheart Wema akapewa na watu wa Arusha, eh? Mashabiki kutoka Arusha. Yaani hajajipa yeye, yeye kapewa na watu kutokana na the way vile alivyo. Alikuwa kipenzi cha watu, hatumii nguvu. Yaani Wema ukimuona tu likitokea tu hivi unasema chuma kimeingia. Umeona? Wewe mwenyewe unapapalika kutoa simu, mara ubalabendi, upige naye picha, yani unahangaika kumuona Wema Sepetu. Kwa hiyo lile jina amepewa na watu. So kwa Hamisa alikuwa anataka kuchukua lile jina bila kujua kwamba jina lile Wema hakujipa mwenyewe, kapewa na watu mashabiki. So hakuna mtu ambaye anaweza kufikia level za Wema Sepetu. Yes. Wema Sepetu atabaki yule, yani ana kitu ambacho Mungu kashamwandikiaga. Yani ana karama yake ile ile tu. Wamekuja wengi, tumeona upinzani mwingi. Hamisa Mobetto naye alianza kufurukuta hapa katikati, lakini akabaki katika, akaamua sasa naye atulie tu, aendelee na maisha yake mengine. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yani Wema Sepetu ilikuwa Wema Sepetu, Wema Sepetu, Wema Sepetu sasa hivi mnamuona yani kama kafifia, kama kachoka, kama kafanya nini kutokana na mahusiano yake ambayo yuko nayo. Labda Whozu mwenyewe anamtegemea Wema ili mambo yake yaende. Umeelewa vizuri? Sio Wema anamtegemea Whozu. Umeelewa? Yes. Lakini angekuwa na mahusiano sio. Imagine mfano leo hii Wema Sepetu atoke na Harmonize. Nyie mtasema
Sema kapo fulani hivi inaweza ikaenda.
mimi nakurudia tena. Yaani leo usikie Wema anatoka na Harmonize, wapo serious vile nginja nginja, ama Wema Sepetu au anatoka na Alikiba. Imagine Wema, mtu amsema Wema kafifia, anaenda mjini kutokana na mtu ambaye yuko naye. Sasa Whozu anamtegemea Wema, hawezi kumpeleka Wema mjini. Wema bidi atumie nguvu nyingi kumpeleka Whozu mjini. Ndio maana mnamuona kafifia. Na Whozu sio mtu wa matukio.
Harmonize, popote ulipo kuna jiko liko hapo.
Yule dada yake
No, no, no. Dadake bwana wapi wanapiga story bana Juma.
yule dada yake mshikaji wake sana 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 sana. Kwa hiyo yani ni ngumu. Nimetolea tu mfano.
Nimeona video jana ya Paula pamoja na Marioo wako nchini Kenya. Kwamba sasa hivi huba lao liko, unajua kipindi kile tulikuwa tunamuona kama Paula mtoto na kipindi kile yuko na Rayvanny, kwa kunaonekana kama pengine haya mahusiano hayako serious. Lakini sasa hivi kuna namna ambayo wametuwekea kwamba unajua sisi ni young, lakini kuna namna fulani hivi ili penzi liko thabiti. Hiyo ndo sisi tunavyoona ni kweli ilivyo, ndo picha ya ndani ilivyo.
Kweli Paula, mwanzo Paula unajua mpaka anaingia kwenye mahusiano alikuwa ni mdogo bado. Yaani ndio vile tu full shade ambayo imemletea matatizo haya yote. Yaani mpaka anaingia kwenye mahusiano sio na Rayvanny, sio na nani, sio na nani, bado alikuwa na akili ya kitoto. So labda mtoto kapata mtoto, mtoto kamkomaza mama kuwa na akili ya kikubwa. Kwa hiyo wako serious sana. Password ya Marioo anayo Paula ya Instagram, Na password ya Paula anayo Marioo ya Instagram. Kwa hiyo yani Marioo anampenda Paula kupita maelezo. Unajua Marioo kwamba anashinda masaa 24 na mwanae mgongoni. Anambeba mwanae mgongoni masaa 24. Umenielewa vizuri? Yani anapoenda Paula, Marioo masaa 24 ni video call mpaka anaporudi nyumbani. Kwa hiyo wale watu huu 2025 lazima waoane. Kwa uwezo wa Mungu lazima waoane. Kwa stage ambayo wamefikia, ndoa tuisubirie. Mwaka huu tukimaliza ndoa ya Jux na Priscilla, mwaka huu si Priscilla yule. Mwezi wa pili wanavalishana pete, mpaka mwezi wa 4 ndoa tayari.
Nani na nani unavalisha na pete?
Jux na yule Priscilla, si anaitwa Priscilla nani?
Kutoka Nigeria.
Yes, mwaka huu serious kabisa 20 na vikao vishaanza.
Juma Yesu ulisemaga kwamba yule hawezi akimuoa huyu siriri.
Nifananisha, sijasema mimi. Sema sana.
Juma tulifanya mimi naye ukasema hamna. Jux wako wa Priscilla hamna.
Na kadi yangu ya kwenda Nigeria kwa msababisha nikakosa. Sijasema Jux wananigombanisha. Sijasema mimi mambo haya.
Mwingine ambaye unamuona labda pengine huba la Tanzania ambalo linaweza likavishwa pete au hata kuoana, tunamuona Zuchu pale kweli na Simba.
Kwa Zuchu na Diamond, ndoa ni majaliwa. No, usicheke. Ndoa ni majaliwa. Kwanza anapanga Mungu. Unaelewa? Ndoa sio kama chafya tu ukiamka asubuhi. Japo inawezekana kwa Waislamu kwamba mimi mwanaume anaweza kaamka asubuhi, jamani nataka nioe, kavaa kanzu, tayari jambo limeisha. Ubani papa papa, na hakuna mtu anayemzuia. Ndoa ni ndoa. So mimi binafsi niseme, nimwambie Bwana Simba, Bwana Simba, hebu muoe. Muoe Zuchu, muoe. Binti wa watu amekupiga sana kelele. Na yeye hata mshepa aibu wa kuchezi. Hebu muoe kwanza basi. Upate hizo baraka za nani? Za mtume wetu. Kwa sababu uwezo unao.
Mbona kama Juma unaongea kinyonge? Yani kuna namna kwamba yani mbona wewe unavyoiwekea ni kama basi hebu muoe basi ili naye anyamaze.
Nini tena? Sababu yani ni shauku yake na hamu yake. Sasa hapa sisi tunaombea tu, lakini mwenye maamuzi ni yeye Bwana Simba. Aseme yes yes basi. Amoe tu Zuchu watu. Kwa sababu anamvumilia. Alafu mwanamke ambaye hana makando kando, sikii kafumaniwa huku, sikii katoka na huyu, sikii na huyu. Yaani mwanamke ambaye hadi password zake anatoa, yani hivyo unajua kila kitu chake in and out. Basi sasa unataka nini? Mwingine tena utaenda kutafuta pressure huko. Kama moyo wako umekufa hapo ndugu yangu, oa basi tupumzike, oa neni tucheze harusi.
Juma, kwa nini haukuwepo kwenye usiku wa hina? Mimi nimepaka hina siku ile usiku, mbona wewe haukuwepo?
Sasa kipindi kesi ndio kwa tuelewani na Zuchu.
Sasa hivi mnaelewana.
Mambo yameisha, mambo yameisha. Si familia sisi. Familia ameisha. Nampenda sana mdogo wangu, anafanya kazi nzuri. Hivyo maisha mengine yaendelee.
Na Esma je?
Esma kuwa na mgomvi na mbona wakati hawajawahi kugombanaga na Zuchu?
Lakini mwisho wa siku Madangote hatukumuona, Esma hatukumuona, wewe hatukukuona.
Sasa mbona mimi kwenye mbona hamjauliza mimi nilikuwa na shughuli juzi hapa na mbona Zuchu hamkumuona? Kwa nini yeye mimi niende kwake wakati niye mimi nilikuwa na shughuli pia?
Sasa ndo ulimwalika?
Nimealika wote.
So hamna neno, hakuna shida.
Hakuna neno, hakuna neno. Peace. Najua 2025 saizi watu wenyewe tunadondoka kila siku, tunakufa. Hizi pumzi zisitudanganye. Pumzi sio kitu hizi. Tumekopeshwa tu. Muda wowote tunanyang'anywa. Kwa hiyo tusiishi kama tufi. Tusiishi kama Mungu hayupo. Kwa hiyo inapopata chance tusameane, na tusisameane usoni, tusameane kutoka rohoni kabisa. Maana sio unatoka hapo tena unaongea na mtu kung'ong'ana hakuna. Mimi hapo utaning'onga lakini Mungu anakuona kwa unaning'onga. Kwa hiyo sio vizuri.
Sawa. Kitu cha mwisho, 2024 imepita kwenye style hiyo. Kitu gani ambacho inawezekana ulikuwa unakifahamu lakini sisi wa Mbeya hatukuwahi kukisikia, kukiona? Inawezekana ikawa labda cha kimahusiano, kibiashara, in general kwenye upande wa mastaa.
Huwa anasababisha mimi nisipate maokoto.
Na bwana sema Juma, mbona vitu vidogo tu.
Nikisema kitu gani mimi? Mwambie nakuja.
Cha mwisho Juma tuambie.
Kitu msichokijua? Kitu gani ambacho mkijui nyinyi? Maana vitu vyote mimi nasema tu, nasema tu.
Chochote, chochote tu.
Kuna kesi ambayo nimepokea ya Chino, hii gari Range ile, ehe, kwamba hajamalizia hela, alafu sio gari mpya, ni namba D. Kwa hiyo mwenye nini ndio naenda kusikilizia sasa hivi nikitoka hapa afu ndio naenda zangu Zanzibar. Kwa hiyo niko tu basi. Mengine yote ndoa ya Jux nishawaambia. Kuhusu ndoa ya Jux. Na nini kingine sina.
Juma umetufungulia mwaka kwenye Refresh 2025. Sisi ni wewe ni wa nyumbani kabisa, usituchoke.
Basi mmoja mnachosha, mnauliza sana maswali. Mimi nachelewa boti.
Haya basi Juma, shukrani.
Haya, poa.
Haya jamani, ni haya tu kupitia Refresh leo, na tumefungua mwaka kistailio. Siku zote bwana Juma hapa sisi ni nyumbani kwake kabisa. Yaani hapa sisi Juma tunamwambia bwana hebu njoo tupe ya dunia, tunasikia hiki tunasikia kile, lakini ndio hivyo. But anyways, asante sana kwa wewe ambao umeangalia Refresh kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia napo asante kwa wewe ambaye uliamua kuchagua Refresh mwaka 2024. Wote tunaenda pamoja 2025, na labda tu nikwambie mwaka huu utakuwa different, utakuwa na vibe ya kutosha, excitement nyingi sana, lakini kubwa watu ambao siku zote wako wanatushika mkono, wanatupenda na sisi tunawapenda, hapa ni Vodacom. Vodacom bana, katika huu msimu wa shangwe kuna vitu vingi sana ambavyo wanatupea. Kubwa, ukifanya miamala kupitia M-Pesa inakufanya upate tuzo point ambazo hizo unaweza ukazibadilisha kwenye upande wa bando, ukapiga simu, ukaingia Instagram, ukaingia kote kwenye mambo ya network na kila kitu kikawa fresh. Lakini pia napo M-Pesa inakufanya wewe leo hii ukapata maokoto. Kubwa lingine bana, kwa hao watu wote ambao wamesafiri kwenye huu msimu wa likizo holidays, wale ambao wameenda kuhesabiwa wanarudi sasa da. Huwa umetumia SGR, ndege ama tu mabasi ya kawaida, ukakata tiketi yako kwa kupitia M-Pesa, inakufanya wewe urudishiwe nauli yako. Lakini pia napo kwa wale wanangu wa Labata Mabatani, ukafanya miamala kupitia M-Pesa, unarudishiwa pesa yako ya mazagazaga. Ukinunua mafuta kupitia M-Pesa, unarudishiwa pesa yako ya mafuta. Simple. Jinsi gani ya kujiunga ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Hiyo tu inakufanya wewe upate mashangwe tofauti tofauti kutoka kwa M-Pesa. Na kama haitoshi, tunakwambia Vodacom pamoja tunaweza. Mwaka mpya tunakuwa na vitu vipya kabisa. Nenda pale dukani Vunja Bei kwa upande wa Dar es Salaam, Sinza na dukani pamoja na Kinondoni Studio, pata ko zako kali poa Kinyamwezi na vitu vingine viende sawa. Lakini kwenye upande sasa ukitaka kushop online, basi nenda Instagram andika Vunja Bei, Facebook Vunja Bei, Twitter Vunja Bei X sasa hivi. Unaenda pale unapata code zako kali, unaonyeshwa prices pale. Sisi huko hatufichi eti oh hicho mpaka njoo DM. Sisi huko pale unaona prices yako, unajua kabisa kwamba okay, hichi naweza nika afford, hichi siwezi ku afford. Na uzuri ni kwamba mzigo uko mwingi sana. Yaani tumetoka nao Disemba, tunaenda nao Januari kwa ukubwa kabisa. Mzigo wa kushato. Anyways, ni mimi naitwa Kayla Medi, the one and only, the bad and bougie. Nyuma ya kamera ndugu yangu Rama anasababisha kuhakikisha kwamba angle zote, shots zote zimekamilika ili ziwe poa. Wewe show unaiangalia kwa umakini kabisa. Lakini anasababisha kila kitu kiende sawa ni producer wetu anaitwa Mchiz Kichiz. Dereva wetu anaitwa Uncle Bariki, na mimi naitwa Kayla Medi, the one and only. Tukutane tena kesho. Happy New Year.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Serengeti Lite na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.